What's good mtu wa Mungu? Ni aje, ni vipi? Karibu Ayo TV, karibu Millard Ayo. Kila biashara imekuwa na changamoto zake, na upande wa wasanii ama upande wa burudani, yani entertainment, kumeonekana kuna changamoto hivi karibuni ya watu kupata numbers za kutosha, kupata shows na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinahusiana na muziki. Wasanii wamekuwa wakijaribu hata kuachia ngoma baadhi na kuziupload, ila zimeonekana kukosa namba. Utakumbuka mara ya mwisho tulizungumza na msanii Abdu Kiba, alielezea namna ambavyo changamoto hii wamekuwa wakiikabili kutokana na hasira walizonazo mashabiki wao dhidi yao wasanii, na hii ni yote ikiwa imejumuishwa na yale ambayo yalitokea kipindi cha uchaguzi ambao ulifanyika mwezi Oktoba. Sasa pamoja na changamoto hizo, lakini wasanii baadhi wamekuwa wakiondoka na fursa ambazo zimekuwa zikijitokeza. Hivi karibuni, haswa wiki iliyopita pamoja na weekend zake, imeonekana iko na shughuli mbalimbali, sherehe zikiwemo harusi, kitchen party pamoja hata na vipaimara ambavyo pia vilikuwa vikiwapa nafasi baadhi ya wasanii kuweza kuperform. Tuliona Mbosso akiperform kwenye moja ya harusi, tulimuona Joel Lwaga akiperform kwenye moja ya harusi pia, lakini Marioo pia aliperform kwenye moja ya shughuli ambayo ilikuwa ni ya watu binafsi hapa hapa Dar es Salaam. Si wao tu, hata wengine wamekuwa wakipata mialiko kwenda sehemu mbalimbali kuzifanya hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo pia msanii Lina anatueleza juu ya shughuli ambayo aliipata hivi karibuni kabla ya sherehe za uhuru za 9 Disemba ambazo zilifanyika siku ya jana. Yeye alikuwa yuko wapi? Anakabiliana vipi na hii changamoto ambayo wasanii wenzake pia wanakabiliana nayo ya kuto kupata shows, na hata wakitoa nyimbo bado hazipati numbers nzuri, yani views huko kwenye platform za muziki ambazo wamekuwa wakizifanya.
Sherehe ya uhuru nimesherehekea nikiwa mbali sana, niko zangu Chaka moja.
Wapi huko?
Niko zangu huko mkoani, kuna sehemu inaitwa Maji Moto, kazi mbalimbali.
Oh, na ulienda kikazi ama mapumziko tu?
Nilikuwa na kazi lakini sherehe kupitia bado nikiwa huko.
Hii sasa hivi imeonekana imekuwa ngumu sana kwa wasanii kufanya shows, kufanya nini. Wewe kwako vipi?
Ni kweli imekuwa ngumu sana, yaani hali ni mbaya. Sijui nisemaje, lakini tunaomba tu wasamehe jamani. Tumetubu.
Sasa hivi ni harusi tu.
Sasa hivi tunapiga show kwenye maharusi jamaa.
Okay, nice. Na kwenye hizi show umesema sasa hivi show ni harusi, sherehe, bei zinabadilika ama unaangalia na ukubwa wa tukio?
Hapana, inategemea tu, inategemea kwa sababu sidhani kama kuna ambacho kimepungua wala kimeshuka, especially kwenye upande wa hizo show za harusi, kwa sababu so far zinakuwa ni familia zaidi na kama hivi, mpaka mtu akuite kwenye harusi yake ni amani amani. Kwa hiyo ni vile tu wewe ambavyo unaona kwamba hichi mimi kanitosha, kwa mnakubaliana, lakini sidhani kama kwa sababu yani ni kama season hapana, yani ndio kwa sababu ni season fulani ndio hivyo, ni vile vile tu kawaida tu nakubaliana tu vile ambavyo wewe unaona hii ndio price yangu, hii ndio thamani yangu, na yeye mwenye shughuli kama anaona hii ni sawa, basi mnamalizana. Lakini kwa sababu season hii ni hivi, season hii ni hivi, hapana. Kwa sababu mimi nilikuwa safarini, lakini nimeona watu wengi wamefanya shopping kwa sababu ya kujua labda inaweza ikatokea taharuki yoyote, unaelewa. Lakini ndio hivyo, tunamshukuru Mungu tumeshinda kwa amani na nini. Sasa nawaonea sana huruma umeme ukikatika. Sijui nacheka kama mazuri, lakini acha acha, hali ni ngumu sasa.
Bado inakuogopesha kuona namna gani utafanya comeback kurudi kwenye muziki wako?
Yani bado kidogo inanipa, mimi naamini kwamba kitu cha kwanza ni amani, imani kubwa la watu. Unajua katika kila kitu hakuna ups and down. Ups and down zipo nyingi, ni kukaa kujua umekosea wapi, then napiga kifua mbele, nasonga mbele. Kwa hiyo mimi bado naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Mashabiki wanaotolea maneno makali, wewe unaweza kustahimilifu vipi? Hasa wale ambao wanaona kama mliwasaliti na nini kwa nyinyi kusapoti vyama ambavyo wengine ilikuwa kazi, lakini wengine ilikuwa ni vyama ambavyo mnavipenda.
Kwa upande mmoja ama mwingine, kwanza niongelee tu kwenye upande wa mashabiki. Unajua kila mtu anakuwa na kitu chake ambacho anafeel, huwezi kumzuia. Unajua ikiwa ni kitu kimoja cha kuheshimiwa sana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba huyu shabiki anakosea anavyofanya hivi au huyu yaani siwezi kumjaji kwa kile kitu ambacho yeye anafeel, kwa sababu tayari ameshaona kwamba yaani wengi wake tuseme, unaelewa, sitaki kuongea sana, lakini wengi wake mpaka hapo tayari inaonyesha kwamba kuna makosa ambayo yameshatokea. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuanze kufanyia kazi tokea hapa, lakini ukianza kujaji huyu kwa nini anasema hivi, huyu kwa nini anasema hivi, hapo inakuwa sio sawa, umeelewa? Kwa sababu lazima kuwe kuna shida kwamba kwa nini sasa hivi wamekuwa wakali, kwa nini wamebadilika, hiki nini?
Kuna sehemu kwa sehemu imeenda wrong. Kwa hiyo hapo sasa ni wewe mwenyewe kukaa kuchakachua kwamba hapa nilienda wrong wapi, then unarekebisha pale ambapo ulienda wrong. Unajua sisi ni watu maarufu, watu maarufu tunafanya kila kitu ambacho tunaona kwamba kwa upande wetu kipo sawa, unaelewa?
Eh. Eh.
Na hata kama hakiko sawa, wewe unaweza ukawa unaona kiko sawa, lakini kwa sababu ni maarufu, mpaka yule mtu wa nje ndio akushtua kwamba oya, sasa hii too much, oya ndio, unaelewa? Lakini all in all, tuanzie hapa baada ya kusikia, kusikiliza, kujua kwamba okay, kumbe hapa hivi, kumbe hapa hivi, kumbe hapa hivi, basi tunaanzia hapo, tunainuka, then tunasonga mbele. Sio hivyo.
Okay.
Na hichi kipindi ni cha kwanza kabisa ni kukaa kusali sana, sali sana.
Eh.
Tayari tuna viongozi kuwaombea kubwa, ili wananchi pendane, tangulize amani mbele na tuombeane.
Ah.
Na hii ndio kikubwa kitu ambacho naweza kusema, ila maneno kusema kitu wasaidie. Sasa hivi inabidi sana goti muomba Mungu asaidie, saidie viongozi wetu ambao tayari wanatuongoza ili amani iwe chochote kile kinachoweza.